Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya soka la Tanzania tumekuwa tunaona kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, hasa utani wa jadi uliopo kwenye vilabu vyetu viwili, yani Simba pamoja na Dar es Salaam Africans. Tukumbushane kwanza siku za nyuma nini haswa ambacho kilitokea na baada ya hili nini haswa ambacho kimefanyika. Bernard Morrison amewajibu Yanga, lakini kutokana na maneno ambayo ameyazungumza pia ameonekana kwamba amefunguka maneno ya moyoni, ni kama vile hajapenda kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga pamoja na uhusiano wake wa yeye mwenyewe. Tunakumbuka kwamba klabu ya Yanga ilipeleka malalamiko au ilipeleka barua CAS kwamba mchezaji Bernard Morrison ni mchezaji wao na aliyosaini mkataba, lakini baada ya kupeleka malalamiko ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF, wao TFF ni kama vile walifanya juu juu, Yanga wakaona kama wameonewa. Hivyo ukiona kama umeonewa na shirikisho la soka la nchini kwako, basi unaruhusiwa kwenda moja kwa moja mpaka FIFA kwa ajili ya kutuma barua ili wao waweze kuifuatilia kesi hiyo. Wakiona kuna ukweli, basi unapewa haki yako ambayo unaitaka. Na wengi pia wanatambua kwamba barua ambayo wameipeleka CAS Yanga ni kutaka haki kwamba wao wanaamini mchezaji huyo alisaini mkataba. Kwa majibu ambayo aliyatoa TFF ni kwamba mkataba wa Yanga na Bernard Morrison ulikuwa na makando kando mengi, yani haukukamilika, kwamba saini kuna baadhi ya saini hazikuwepo, lakini Yanga wao waliamini kwamba mkataba ule walikuwa tayari wameusaini, hata kama ulikuwa una mapungufu basi wangeongezea kidogo baadhi ya sehemu. Lakini baadaye akapita, tukaona klabu ya Simba au Bernard Morrison akaweza kushinda kesi ile. Baadaye akaambiwa kwamba anaruhusiwa kuchezea klabu yoyote ile ambayo yeye anaitaka, hivyo akaamua kuichagua klabu ya Simba ambayo tayari alikuwa amesaini kabla. Sasa baada ya kuchezea baadhi ya michezo, baadaye tukaweza kuona tena Yanga ikaibuka na kusema kwamba tarehe 2 ndiyo kesi ya Bernard Morrison inasikilizwa na CAS. Baada ya kuambiwa kwamba isisikilizwe, wao wataenda kuisikiliza, lakini mpaka sasa hivi Juni 2 imeshapita na majibu hakuna. Ni jambo gani haswa ambalo linaendelea kwenye kesi hiyo? Sasa masuala yalikuwa kama hivyo. Sasa kwenye mkataba huo huo ukaonekana kwamba kuna sintofahamu, baadaye tukaona Yanga inafika mpaka sehemu ambayo sio sahihi, mpaka tukaona Bumbuli anaweka kwenye Instagram yake na kusema kwamba mliyafanya mambo mengi sana kwa kujua mmeshinda, lakini leo hii yako wapi? Yamefika FIFA na wataajibia muda wowote, lakini jambo hilo mpaka sasa hivi kimya. Kwa upande wa Bernard Morrison, baada ya tarehe hiyo kuweza kupita, hii leo ameweza kufunguka mambo mengi sana kuzungumzia ishu hiyo. Kwanza kwa upande wake Bernard Morrison amesema kwamba nahisi viongozi wa Yanga hawataki kuendelea, hawataki kuona anaendelea kucheza soka hapa Tanzania. Haya yalikuwa ni maneno ya Bernard Morrison kwamba yeye anaona kwamba viongozi wa Yanga hawataki kumuona ndani ya Tanzania na hajui ni kitu gani hasa ambacho kinawafanya waende hivyo au kuhusiana na yeye aliamua kuhamia upande wa pili. Lakini pia aliendelea na kusema kwamba sioni kama wanapambana kunirudisha kwao, bali wanataka niondoke, na hii ndiyo sababu wanahangaika sana na mimi. Ya maana kwamba Yanga wanataka yeye aondoke ndani ya Tanzania na hawataki kuona akisalia ndani ya Tanzania. Haya yalikuwa ni maneno ya Bernard Morrison. Lakini pia kwa upande wako una kipi cha kuzungumza kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Yanga pamoja na Bernard Morrison? Mkataba wake tumeona pia una mambo mengi sana asintofahamu, haswa Bernard Morrison kwa maneno ambayo ameyazungumza, tunaona ni jinsi gani ambavyo yeye pia yamemgusa kwamba kwa nini Yanga wamekuwa wanafuatilia sana kesi hii. Lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Yanga baadhi Wao wanasema kwamba huenda Bernard Morrison anaelewa kwa kile ambacho kimetolewa kule CAS, na ndio maana hii leo amekuja kuibuka na kuzungumza hayo, lakini bado majibu hayajaweza kutolewa. Kila mtu anafunguka yake kutokana na yale ambayo yanaendelea. Toa maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.